Sisi hapa Tanzania tumepeleka barua ubalozi wa Marekani.
Mtandao wa Saringon kwa pamoja na mtandao wa kupambana na umasikini wa GCAP wanaeleza kuwa mabilioni ya watu ulimwenguni kote bado hawana ufikiaji wa chanjo na matibabu ya COVID. Wakati huo huo, makampuni ya dawa yanarekodi faida ya zaidi ya dola milioni 1 kwa saa na viongozi wa dunia wanakataa kuwapinga. Wanasema kukosekana kwa hatua kali hasa toka kwa serikali za mataifa makubwa duniani kukabiliana na uroho wa ukiritimba wa dawa kunasababisha maelfu ya vifo visivyo vya lazima kila siku. Na hata sasa Omicron inapoanza kupungua, ukosefu wa usawa wa chanjo unatishia kuibua aina mpya za virusi vya COVID ambavyo vinaweza kuongeza muda zaidi wa janga hili.
Sisi tumeandika barua kwa baadhi ya balozi ambazo tunafikiri zinaweza kutusaidia kuisaidia dunia ili ile formula ya kutengeneza chanjo, na watu wengine walio na uwezo wa kujenga viwanda vya kutengeneza hiyo chanjo waweze kutengeneza.
Kama haitoshi, Saringon wanaeleza kuwa gharama za ununuzi wa chanjo hizo ni kubwa, japo kwa sehemu mataifa ya Africa yanapata misaada, lakini kuongeza uwekezaji endelevu katika mifumo ya afya ya umma ni muhimu ili kuhakikisha kuwa serikali za nchi za kipato cha chini na cha kati zina rasilimali za kutosha kupata chanjo na kuokoa maisha. Uwekezaji huu utatoa faida kubwa kwa uchumi wa dunia ulioathirika pakubwa na COVID-19.
Tuelimisha jamii na tuendelee kuhamasisha jamii ielewe athari ya wao kutokuwa na ya sisi kutokuwa na uwezo wa kuzalisha dawa hapa za kwetu hapa, iweza kwa formula ile ile ya nje au kwa formula yetu ambao wenyewe wakiiona tutasema inafaa, afu akaturuhusu. Changamoto iliyopo sasa hivi, hata sasa hivi tukisema tutengeneze dawa sasa hivi na watu wakapona, kama wenyewe hawajaipitisha, na hizi chanjo zimeunganishwa na vibali vya kusafiri. Kwa hiyo kama hawajaipitisha kule, hata kama umechanja hapa na inapona, hata wanakuambia kule usiende kwa sababu hauna chanjo.
Hata hivyo, wanaharakati hawa wanasisitiza umuhimu wa kuendelea kuelimisha watu juu ya umuhimu wa chanjo za COVID-19. Wallace Mayunga wa shirika la Rightway anasema katika mataifa mengi ikiwemo Tanzania, chanjo hiyo imekutana na ukinzani mkubwa.
Kwamba labda zikitengenezwa katika bara letu la Africa na zikawa zinatoka Africa, labda watu wataziamini zaidi na watajitokeza kwenda kuchanja, kwa sababu kwenda kuchanja ni swala la hiari, huwezi kumlazimisha mtu kwenye swala la kiafya. Lakini kampeni yetu ya pili ni kwamba hata hilo tunaolizungumza la kwamba dawa zitengenezwe hapa Africa, bado kuna vikwazo kwamba wale wanaotengeneza hayo madawa bado hawaoni kwamba Africa inaweza ikatengeneza dawa badala ya wao.
Mitaani hapa Dar es Salaam na maeneo mengi ya Tanzania, maisha yamerejea kama kawaida. Watu wengi hawaonekani kuzingatia njia za kujikinga licha ya serikali kutoa taarifa kuwa bado visa vya korona vinaripotiwa. Gatan Abdallah ni mkazi wa Dar es Salaam.
Uviko 19 imekuwa kama malaria au homa tu ambayo itabidi tuishi nayo, tutapata, tutaendelea kuishi nayo. Kwa hiyo naona ndio maana kuongelewa kwake kumepungua sana, na hasa ukiangalia hapa nchini kwetu watu maisha yameendelea kama yalivyo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya hapa Tanzania, hadi kufikia Februari 28 mwaka huu, Tanzania imepokea chanjo milioni 9.8 ambapo watu milioni 4.4 sawa na asilimia 4 tu ndio ambao wamepata chanjo kamili ya COVID-19. Huku wizara hiyo ikieleza kuwa katika kipindi cha Januari na Februari mwaka huu watu 252 walithibitika kuwa na COVID-19. Tanzania hadi sasa imeandikisha vifo zaidi ya 700 kutokana na janga hili. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.